Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum popote pale ulipo mtazamaji, tumerudi, ni wiki nyingine mpya, wiki nyingine nzuri ya Kambi ya Ushindi powered by Mossbets Kenya. Hii ndio wiki ambayo tunasema kwamba tunamaliza maliza mwezi wa ugumu ugumu, mwezi wa njaa, mwezi wa kabeji ni bei, mwezi wa lazima alikuwa siku ile nini unakula sasa hivi sukuma, maziwa unakunywa, mala ile mursiki unakunywa vizuri sana. Lakini kikubwa kabisa, karibu sana kwenye Kambi ya Ushindi. Mimi niite nguvu mpya Kaka Zema, na kawaida yangu huwa sipendi kuifanya peke yangu, napenda niwe na mwenzangu ambaye ananisaidia. Niko na mwenyekiti.
Kaka Zema, ukienda kutembea mahali alafu upate kuna msiba, unaanza kwa kusemaje?
Unaanza kulia tu.
Watu Arsenal wana msiba.
So tulie. Lakini ule ni msiba wa kujitakia bro.
Waambie pole basi. Waambie pole watu wa Arsenal.
No, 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 no.
Huwezi kuanza tu kipindi fwa like nothing has happened.
Bro, msiba wa kujitakia mtu haambiwi pole. So ule Arsenal ni msiba wao, walijitakia wenyewe. Kwanza walikubali vipi kucheza na timu ambayo imetoka kushinda Manchester City? Walikubali vipi?
Wangesema hata wangeongea na Premier League iairishwe ile.
Yairishwe kidogo aje jamaa angalau upepo wagonjwa, wangefake tu
Waseme hata wako na wachezaji ni wameugua. Waseme Odegaard anaendesha.
ama waseme tu kwamba jamani wafake tu mtu mmoja pale kapoteza mpendwa wake. Yani ile faking, si unajua tena.
Wasingecheza ile mechi.
Yani walijiingiza kwenye kikaango cha mafuta ya moto wao wenyewe. So bro, poleni sana watu wa Arsenal. Binafsi kama Kaka Zema siwezi kuwaambia pole kwa sababu ulikuwa ni msiba mlijitakia nyinyi wenyewe. Kama unawaambia pole baba, waambie
Nikuulizeje, wewe ni mmoja wao?
watu wa Arsenal. Azi.
Okay, sawa.
Azi, azi, azi.
Tuendelee.
Lakini Manchester, by the way, kumetulia kwenye mitandao. The silence is powered by
Zile kelele che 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 che. This silence proudly brought to you by Patrick Dorgu Kunya Dogu Kunya Dogu.
Doku Kunya. Doku.
Mashallah.
Anyway, tutazungumza baadaye masaibu ya Arsenal kwenye uwanja wao nyumbani dhidi ya Manchester United, mchezo uliopigwa mwishoni mwa juma. Lakini kikubwa kabisa tuanzie hapa nyumbani, michezo ligi kuu taifa Kenya inazidi kuendelea na tumeona kama timu ya vile Kenya Police back to winning ways, Shabana Tore Boboneye moni nini kinafanyika ndani ya kambi ya Tore Bobe Shabana. Mechi yao dhidi ya APS Bomet kule Kericho wakaongoza magoli 3-1, walikuwa na kadi nyekundu APS, lakini mwisho wa siku nikirudi pale kuiangalia mechi matokeo napata ni 3-3. Gor Mahia na wao wakati mwingine tena, kwa mara nyingine tena, Gor Mahia watu wanasema kwamba wanaongezwa dakika ambazo hazikuwa kwenye clock ya mwamuzi na wanapata bao la dakika za lala salama, wanapata alama 3.
Kwanza mimi natoa pendekezo.
Ndio
Wale Shabana wabadilishe slogan yao. Ile Torebobe kwanza inamaanisha nini?
Tore Bobe.
Yeah. Tuko vibaya. Wa change hiyo slogan. Kwa sababu wanakuwa vibaya sana.
Ipelekwe aje?
Every time wanakuwa vibaya.
Yani ile haimaanishi wako vibaya, ni wabaya.
Torebobe tuko vibaya.
Yani ni wanoma.
Wanoma gani wana draw na APS Bomet? Wana draw na APS Bomet 3-3 how? Shabana ya asali na maziwa sasa imegeuka Shabana ya ndimu.
Bahati mbaya. Manze chachu sana.
Wanatesa mashabiki wao.
Alafu vile ambavyo mashabiki
Akina wale mashabiki wao unawajua sana, akina Moraa, kina Kemunto, wanateseka kuifuata timu kabisa.
ndio. Kina Douglas Karori, kina Onyonka.
Shabana, what is not happening? Of course kumekuwa na
Taja shabiki mmoja wa Shabana usimruke. Yuko na sisi tu hapa.
Saboke.
Basi.
Badilisheni jina hiyo slogan ya Shabana.
Anasema Neyemo.
Neyemo Shabana Torebobe vitu gani?
Lakini ukiangalia ni wapi panapoharibika Voiyoh. Kikubwa kabisa binafsi nitampongeza coach Pamzo kwa sababu ameingia pale APS, amebadilisha mchezo wa ile timu. Ukiangalia mahali walipokuwa walikuja wakapata ushindi dhidi ya Gor Mahia, kumbuka, wa kidogo tu waipige FC Leopards pale Nyayo, mwisho wa siku akapoteza mechi.
Naam. Naam.
Lakini kutoa sare dhidi ya Shabana unaweza ukasema kwamba
By the way, Pamzo pia aliwahi kuwa Shabana akafurushwa.
ndio.
Kweli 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 kweli.
Alikuwa anacheza majira wake wa zamani.
Anaijua vizuri.
Nakumbuka kidogo waende relegation.
But kabla kwenda kwenye hii game ya game gani hii game ya APS Bomet, kulikuwa na maneno ya chini kwa chini, Shabana wachezaji wamegoma, hawajalipwa miezi miwili, na yule sekjeni wao akajitokeza akasema si hivyo, mambo ni mengi, lakini baadaye wakaja wakalipwa, kulitokea mambo. Na at this moment inakuwaje kwamba wachezaji wanagoma hata kama si kweli? Ile tu fununu kwamba wachezaji wamegoma. How?
Makosa, makosa, makosa.
Timu kubwa kama Shabana, gate collection huwa ni pesa ngapi pale? 1 million plus.
Pale ilifika 3, 3, 3.
Wako na mdhamini.
Ile game ya juzi ya Gor Mahia na Shabana ambayo nilienda Kisii pale ilikuwa 3 million plus.
Yeah.
Gate collection.
Mbona wachezaji wanagoma at this time? Kuna wadhamini kwenye ligi, kuna wadhamini kwenye timu, mashabiki wanajitokeza.
Ndio.
But we never know.
Yaani useme tu mashabiki wa Shabana wa kutoka Masa wote kule USA.
Massachusetts, Minnesota.
Ma? Yaani hao peke yao wanaweza run team the whole season.
Exactly. Lakini yote pamoja, maybe unaweza kusema kwamba ni matokeo tu ambayo amekataa.
Yeah.
Maybe unaweza kusema kwamba injury pia zimekosa timu ya Shabana, kina Keith Mbali, yule kijana ya jezi namba 10 Michira amekuwa nje.
Michira pia alikuwa na injury, amerejea juzi.
Maybe ni swala la majeraha, lakini timu ya kaliba ya Shabana, na tumeona this season pia zile community teams zinafanya vizuri. Angalia timu kama Murang'a Seal inatoka kule chini kwa namba 8 sahi, na kuna wakati ambao walikuwa wameenda hata namba 4 katika msimamo wa ligi, FC Leopards, Gor Mahia. Kwa hivyo ili soka iendelee, ashakumsima tu, si kwamba anakosa heshima kwa timu zingine, lakini community teams lazima ziinuke, lazima zikuwe pale juu.
Naam, ndio.
Lakini yote pamoja tunaangalia pia Kaka Zema Kogalo, FC Leopards, kuna yale mapambano.
Naam.
Kogalo anashinda Jumamosi, Leopards pia anashinda Jumapili.
Yaani atakayeshinda naomba tebo moja kwa moja. Ikishinda, tebo bwana. Weka tebo bwana.
Kel table.
Kel tebo. Alafu wale wakishinda pia na wao tepo. Weka tepo.
But ligi inakaa vizuri, inakaa vizuri.
Yeah.
Unaweza kuzipongeza timu ukiangalia kwenye table. Police FC pia walishinda, although kwenye distance wamecheza mechi 17 na wako na alama 28, wakati ambapo viongozi wa ligi Kogalo na FC Leopards wana alama 36. Kwa hivyo wakikaza kidogo, pengine performance ya Gor inaweza kuifanya FC Leopards iwe bora zaidi.
Kuna bwana mmoja niliangalia kwa Facebook yake juzi alikuwa ameandika, lakini alizungumzia ligi ya La Liga, lakini nataka ukileta hapa nchini Kenya hiyo tafsiri kwamba kule Uhispania timu zikicheza na Barcelona zinajikaza, zinajituma, zinajizatiti.
Naam. Naam.
Like tusifungwe na Barcelona.
Na Barcelona wanajitengenezea jina na Barcelona.
Wakicheza na Real, wakicheza na Real Madrid wanacheza tu fua. Unapata Real anapiga mtu 3, anapiga mtu 4.
Sasa upate Celta Vigo na Barcelona.
Watakaza. Valencia na Barcelona watakaza. Ukija hapa Kenya, kwa tafsiri ya Kenya kwamba timu zikicheza na Gor Mahia zinacheza tu kwamba sio tuheshimu kalenda fixture.
Naam. Kalenda. Zikicheza na FC Leopards.
Zikicheza
FC Leopards nakumbuka ilipata ugumu dhidi ya Bidco katika uga wa Kasarani, ilikuwa tabu.
sana sana.
Na inanikumbusha kocha mmoja Zedekiah Zico Otieno, katika uga wa Ruaraka ilikuwa KCB na Sofapaka.
Naam.
Sofapaka ikashinda kwenye post match.
Ndio. Ilikuwa Dandora kama sijakosea. Ilikuwa Dandora.
Ilikuwa Ruaraka, ule uwanja wa Tusker FC.
Aha. Aha.
Zico akasema simjikaze hivi kila siku.
Anyway, hii ni kambi ya ushindi mtazamaji. Kumbuka kwamba kambi ya ushindi powered by Mossbets Kenya. Hii ndio wiki ya mwisho kabisa, tumalizana mwezi Januari na huu ni mwezi wa njaa, na ndio maana hapa ndani ya Mossbets tunakupatia ile booster, budget booster ya Januari. Hapa ni kikubwa, unafaa ujue kwamba watu zaidi ya 100 kila mmoja ana uwezo wa kupata shilingi 250. Yani hapo unacheza na 20 bob au zaidi, na nafasi yako ya kuweza kuondoka na 200 bob and 50, yani 250 shillings unaondoka nazo kwenye boost ya Januari. Budget boost itakusaidia kuweza kubet, kuweza kufanya mambo mawili matatu. Kikubwa kabisa, weka shilingi yako 20 au zaidi. Make sure uko na account ya Mossbets Kenya. Ukiingia pale kwenye www.mossbets.com utaweza kuwa registered pale. Lakini kikubwa kabisa ujue kwamba inapogonga Jumatatu saa 8 kamili 250 inaingia pale kama budget booster ya Januari.
Basi unapata mpunga wako.
Kumbuka kwamba hii shughuli haifai kufanywa na watu ambao hawajafikisha umri wa miaka 18. I say unapowekeza, unapobet, hakikisha kwamba unakuwa very very responsible. Baba, tuliona bao moja zuri sana, miongoni mwa magoli mazuri ambayo kijana Duncan Ochieng Omala naweza nikasema kwamba atafunga ama ashawaifunga kwenye soka lake, lakini pia aliweza kujitangaza kwa bao lile jana dhidi, lakini pia aliweza kujitangaza kwenye bao lake lilofunga dhidi ya timu ya Azam kwenye mchezo wa CAF Confederation, goli ambalo lilileta uongozini Nairobi United.
Yes. Naam.
Kabla kuzungumzia mchezo huo, Duncan Ochieng Omala.
Na ndio. Amejiprove tangu alipokuwa shuleni na amekuja mpaka kwenye NSL. Ni kati ya wachezaji ambao walikuwa nguzo kuipeleka Nairobi United katika ligi ya taifa, na hadi sasa ameonekana kuwa na form nzuri, amepiga magoli 5 ndani ya mechi 6 mfululizo, na inaonekana kwamba ile form inakwenda kumpita form ya brother yake Benson, Duncan Ochieng Odhiambo na Benson Ochieng.
Naam.
Unajua ile jina Omala lilikuwa la Benson, lakini lilikuwa ni jina la kubandika bandika.
Naam.
Babake Alimpa jina kwa sababu ya alienzi mchungaji fulani ambaye alikuwa anaitwa Omala kule maeneo ya Kisumu. Lakini wacha tumuite Duncan Omala. Kidogo amejitangaza ni dogo ambaye kidogo pengine mwaka huu au mwaka ujao ni mchezaji ambaye amejifungulia njia ya kwenda kimataifa. Pengine mara hii kitu ambacho labda kinastahili kuwa tofauti ni wale ambao ni wasimamizi.
Naam.
Jinsi walivyo handle kesi ya Benson Omala kwenda majuu isiwe yaani isijirejelee, kwa sababu jinsi ambavyo Omala amekwenda majuu akirudi Kenya imekuwa ni kitu cha kufadhaisha, kwa sababu Omala Benson alikuwa na kipaji kikubwa ikilinganishwa na kipaji cha Duncan Ochieng. Kwa hivyo nafikiri kwamba in the next one year ni mchezaji ambaye tutamuona kwenye timu ya taifa, ni mchezaji ambaye pia atapata deal za majuu, kwa sababu ile goli ambayo amepiga katika mchezo dhidi ya Azam mbele ya umma, mbele ya Afrika Mashariki ni goli la kupigiwa mfano, ni goli ambao pia linafaa liingie katika orodha ya best goals katika mashindano ya bara Africa this season.
Sasa nikuibie siri. Nikuibie siri.
Niibie.
Baada ya ile mechi kuna jamaa alinifuata Wa Azam.
wa Azam.
Kaka, yule kijana ako na miaka mingapi?
20.
Ako na 20, ameshacheza timu ya taifa.
Mara kadhaa.
Kwani ukumbuki akiwa kule na under 18 kule CECAFA?
CECAFA.
Ni huyu, mwambie Stories zetu kisha hapo.
Ni huyu. Kwa hivyo wamemark tayari.
Sijasema mimi, lakini hauwezi kuulizia chakula kama hauna njaa.
Kama hawajaona, kweli kweli. So wameona ubora wake.
Wameona ubora wake.
Na pengine wamesikia taarifa zake. Tulivyozungumza na wale wadau wa Azam, walikuwa wanamtajataja Ovella Ochieng.
Ovella Ochieng.
Pengine labda ilikuwa ni psychological, lakini sasa washamuona si Ovella tena ambaye anaweza kuwadhuru, ni mchezaji Duncan Omala.
Lakini kwa Ovella pia tukifanya mahojiano na mwalimu wa Azam, alimtaja Ovella.
Naam. Ndio.
Jinsi alivyopatia timu, lakini pia yani alihuzunika yeye mwenyewe. Si kocha wa Nairobi United, lakini kama kocha wa Azam alihuzunika kwamba Ovella Ochieng aliweza kuumia kwenye ile mechi dhidi yao.
Naam. Naam.
Lakini kikubwa kabisa ukiangalia Nairobi United wana nafasi kweli ya kuingia kwenye mchuano?
Sidhani kama wana nafasi ya kuingia katika ile robo finali. But pia huwezi kuwahukumu Nairobi United, ni timu changa, ni timu ambayo pia imeturejeshea heshima, because kabla wao kuingia katika group stage ya kombe la shirikisho tulikuwa tunaona Gor Mahia zamani, utatafuta tafuta mpaka mwaka 2017 18 huko, na kutoka huko kumekuwa na timu kubwa kubwa ambazo zimeweka jaribio la kuenda group stage ya Champions League ama hata kombe la shirikisho, lakini zimefeli. Zungumzia kina Tusker, zungumzia Police FC, zungumzia kina Kakamega Homeboys, zote zimeweka jaribio la kwenda group stage lakini zikafeli. Lakini timu ya Nairobi United kutokea NSL kushinda kombe la FKF Cup na pia kuwa katika level ambayo inapambana na timu kubwa katika taifa ni kitu cha kupigiwa mfano. Tofauti ni kwamba signing zao wamefanya kama wamechelewa. Wamekuwa na ile challenge pia katika technical bench ya makocha.
Naam.
Pengine pindi tu walipojua kwamba wamepiga ile timu inajulikana kama Etoile du Sahel, wangejua kwamba kazi ndio inaanza.
Naam.
Tuwe na kikosi cha ligi kuu ya soka Kenya, lazima tuwe pia na kikosi cha kucheza mashindano ya kimataifa. Pengine signings ambazo wanafanya ndio signing ambazo walistahili kufanya msimu ukianza.
mapema
Lakini pia ukiangalia technical bench, kocha ni Moyoti kwa mfano, lakini haruhusiwi kwenda kwenye technical area kwa sababu hana ile CAF A.
Naam. Kusimama. Salim Ali ndiye ambaye anasimama kama technical director.
Salim Ali ndiye ambaye anasimama pale. Kwa hivyo inakuwa ni challenge kidogo. Kwa hivyo wange solve issue ya coaching alafu wa solve issue ya kusign players, ingelikuwa na tofauti. Lakini bado wana mechi tatu. Wydad nyumbani, mechi ya pekee ambayo wamesalia nayo nyumbani itakuwa ngumu kusema kweli, tuseme kweli.
Maniema ugenini.
Wydad ilipiga Maniema goli 1-0 jana kule Casablanca. Ina maana kwamba Wydad wanachukua uongozi mapema, 100% record. Utaangalia pia Maniema walipata ushindi katika mechi zao mbili, wakapiga Nairobi United, wakapiga pia Azam. Azam wamepata pointi zao. Next game nafikiri tarehe 30 wanacheza na Nairobi United kule Zanzibar.
3.
Itakuwa ni mzigo mkubwa kabisa kwa Nairobi United kujirejesha katika mashindano, lakini si kwamba wamefanya vibaya, tunawapongeza kwa kutufikisha pale.
Ndio. I say tunawapongeza, na wewe ambaye uko ndani ya kambi ya ushindi pia tunakupongeza, na ndio maana kuna booster ya Januari, budget booster ya Januari. Hii ni kukupongeza wewe tu ambaye unaingia pale kwenye www.mossbets.com, unatengeneza akaunti yako pale, alafu naanza kuweka mkeka wako kutumia shilingi 20 au zaidi kila siku saa 8 kamili saa za Afrika ya Mashariki. Watu zaidi ya 100, kila mmoja anapata booster ya shilingi 250. Fahamu kwamba lazima uwe na umri zaidi Ya miaka 18. Lazima uwe na account na Mossbets ama ya Mossbets. Kikubwa pia ukiingia pale ni 20 bob unaweka au zaidi. Tengeneza mkeka wako, iwe ni mchana iwe ni usiku, wewe kazi yako ni kuwekeza. Alafu every Monday ama kila siku kuna watu 100 ambao wanapata shilingi 250. Na kuja tu kwako saa 8 ikifika unawekewa 250. Saa 8 ikifika kesho yake 250 imeingia, lakini ili mradi uhakikishe kwamba una bet very very responsible. I say tupige kimya kidogo.
Naam. Moment of silence.
Tulia. Hiyo silent sponsored by or powered by Mathias Konya.
Mbona unawakera lakini? Pole samaki pole.
Ala, ala. Unasikia, aya, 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 kidudu mtu wewe sasa.
Hey. Arsenal kapigwa vibaya sana.
Walijitakia wenyewe.
Na unajua sasa ni pressure inaingia kwa kocha Mikel Arteta katika mechi ya jana dhidi ya Manchester United. Wacha kwanza nitangaze matokeo. Full time score Arsenal 2 Manchester United 3. Ndio tunazungumzia hiyo. Kocha Mikel Arteta alionekana kwamba
Full time scores from the top. Full time scores.
Arsenal 2 Manchester United 3.
Okay.
Mikel Arteta alipanic sana kwenye mchezo. Nafikiri pia alikuwa na ujasiri mkubwa kwenda katika mchezo wenyewe. Kulitokea kabla ya mechi mambo ya hapo na pale, United haijashinda pale Emirates tangu mwaka 2017. Oh, wako na record sijui ya kutofungwa magoli mangapi. Kwenye ligi ya Premier hawajapoteza nyumbani tangu mwezi Mei mwaka sijui ngapi. So kulikuwa na mambo mengi ambayo yalitokea kabla ya mchezo, na ndio kitu ambacho pengine kilifanya Arsenal kuweza kupanic kwenye game. Si kwamba Arsenal pia ni timu mbovu, kwa sababu tumeona against big teams jinsi ambavyo wamecheza vizuri, lakini mwisho wa siku wanakuja kukutana na United ambayo ina nguvu mpya, United ambayo ina ile tunasema Manchester United DNA ambayo ina sasa inakuwa delivered na Michael Carrick. Na ukiangalia Michael Carrick na Arteta ni makocha ambao unaweza kusema kwamba Arteta anaonekana kuwa na experience kuliko Carrick kulingana na ile haiba ya ukufunzi, kwa sababu Arteta alikuwa chini ya kocha Pep Guardiola alipokuwa Man City, kwa hivyo alipata experience kidogo.
Mikel Arteta. Naam.
Arteta amekuwa Arsenal kwa kipindi kirefu ikilinganishwa na Carrick ambaye alitokea United akakwenda Middlesbrough kwenye Championship. Lakini mwisho wa siku Kaka Zema ni kwamba hii game it was more psychological kuliko yani kwenye game yenyewe, kwamba ni kocha yupi ama ni wachezaji wapi watakuwa na ile psychological edge kuliko timu. Yani uko na mchezaji mgani ambaye anaweza kusukuma, yani hapo ndo nazungumzia.
Utimamu wa kifikra, kimawazo.
Uko na mchezaji gani ambaye anaweza kupush? Ukiangalia United jinsi ambavyo walifungwa goli fukuto fukuto la Martinez, hali kadhalika Jurrien Timber, walijirejesha kwenye game. At the first 25 minutes Arsenal walikuwa kwenye mechi. Nafikiri game plan ilikuwa shika Bruno.
Yeah. Kitu ambacho walifanikiwa.
Walifanikiwa, lakini after kufunga bao ni kama walikuwa over excited, na hapo ndo Manchester United walionyesha true colors. Kocha akapanic, akaleta wachezaji wanne kwa mpigo kutoka kwenye bench, na nafikiri sasa kwenda mbele itakuwa ngumu kwa kocha Mikel Arteta.
Unaona gap imepungua from 7 to 4.
Naam. 4 points.
Ukiwaangalia Arsenal wako na gas ya kuweza kumaliza na kuchukua ligi.
Ni ngumu kwa sababu wakati ambao ni vigumu, ni vigumu.
Eh? Eh? Wanakutazama?
Ni vigumu.
Ah?
Kamera gani? Arsenal kushinda ligi sasa hivi ni vigumu.
Ah.
Kwa sababu walikuwa na gap ya alama 7. Kuna mwaka tumeona hata walikuwa na gap ya alama 12.
12.
Sasa alama 4 zitashinda Man City. Kumbuka kwamba wanastahili kusafiri kucheza na Manchester City. Nafikiri pia wanacheza na wako na matimu kubwa kubwa bado ambazo hawajacheza bado katika second leg, na unapata kwamba ukidrop sahi point pengine wa draw na Leeds United.
Naam.
Si kwamba natakiwa draw na Leeds United, lakini Leeds United wanajipanga, wako vizuri. Ni timu ambayo imepata nguvu mpya Leeds United this season. Ushanielewa?
Naam.
So mwanya wa alama 4 ni alama kidogo sana. That's why nakueleza kwamba pale ambapo imefikia ni timu iko na mchezaji yupi ambaye anaweza kuambia wenzake jamani, hey, leadership sasa inaingilia pale.
Naam. Hii tunashinda. Yep. Kitu ambacho ndani ya ukiangalia Arsenal kitu kinakosekana, kitu kinakosekana.
Bado hajapata correct. Walikuwa labda wanamtegemea Odegaard, lakini bado ana mapungufu yake. Ndio is a good player, but inafika sometimes wakati pengine mechi imelock, what do you do?
So inakuwa ni shida na kweli Arsenal sasa wanaanza kuteremka, ndovu inaanza kushuka.
Umetaja Arsenal dhidi ya Leeds, lakini pia Man City kuna game ngumu over the weekend dhidi ya Tottenham Hotspur.
Yeah, Tottenham nao wamesuasua na kidogo naweza kusema kwamba baada ya Man City kujua kwamba Arsenal ina mapungufu, Man City wataongeza nguvu. Unajua wakati ambapo mtu anakukimbiza alafu uone anakukaribia, hata kama uko mbele kuna sehemu fulani unaweza kuwa panic. Anakukaribia vipi? You can panic.
Na imekuwaje? It means kwamba mimi sina kasi.
Na imekuwaje? Nilikuwa nimemwacha. Ananikaribia vipi? So Man City sasa hivi wanapata ile nguvu kwamba Arsenal wana drop points, Arsenal pia wanaweza kupigwa, na nafikiri watahitaji muujiza sana Arsenal kuendea taji la EPL. Pengine sasa waweke focus kwa Carabao.
Baada ya kupigwa na Bournemouth kama sijakosea, Liverpool wana kibarua chingine kigumu sana dhidi ya Newcastle United.
Naam. Naam.
Unawaangaliaje Liverpool na wao?
Sisi hata mimi siwezi kusema naangalia Liverpool kwa sababu ni timu ambayo imekuwa flat. Hata wao kuwa kwenye pengine top 6 ni bahati, lakini unaangalia sasa all season imekuwa ni Arsenal. Kutoka match day 1 Arsenal, Arsenal, Arsenal. Match day 1 ilikuwa Man U na Arsenal.
Naam.
Wakashinda Manchester United, Arsenal wakashinda Manchester United, mwisho siku kwenda top of the table.
Wakashinda 1-0.
So all season mpaka Januari, tunaenda mwisho wa Januari, na
Bado wako pale juu.
kuna ile dhana kwamba timu ikikuwa top of the table wakati wa Boxing Day ama kwenye mechi za Boxing Day,
Christmas period ama festive season pale.
yes, ni timu ambayo inastahili kuendea ubingwa. So all season tumeongelea Arsenal, lakini nafika mahali kwamba tunaingia Februari, Arsenal kuna nafasi yao ya kuweza kuanguka. Maybe mimi sitaki waanguke, lakini watahitaji nguvu zaidi ya nguvu, pengine last minute ya transfer window waangalie wataziba mapengo wapi.
Walipiga Manchester City, wakaipiga Arsenal. Hizo ni mechi mbili za Michael Carrick, wamepata WW zote mbili, na ukiangalia mechi ambazo Manchester wameonyesha uwezo mzuri sana, wako na kibarua nyumbani Old Trafford dhidi ya Fulham.
Naam. Ndio. Naam.
Labda hapa unaweza uangaliaje Fulham ama uangaliaje Man United?
Sitashangaa Man U ikipigwa na Fulham.
Aka
Walai. Unajua hizi timu kubwa huwa sijui zina nini. Unapata kwamba United inaweza kuwa chini lakini against Arsenal ndio wanaamka.
Wanaamka against the big machines.
Unapata Chelsea inapigwa huko na Brighton lakini ikikutana na Man City, it's because hizi ni mechi ambazo zinaweza kumfuta kocha kazi na makocha wanaweka energy yote kwa big matches because ni mechi ambazo zinatangaza ma players, ni mechi ambazo zinatangaza pia makocha.
Piga mtu.
So unapata mechi against Fulham hawakuwa na ile seriousness, wanakuwa na kitu kinaitwa complacency katika lugha ya Kiingereza, yani kudharau timu ama yani huko huko tu. So siwezi shangaa United kidrop points against Fulham.
Hawezi shangaa Voiyoh, Man U aki drop points against Fulham. Mtazamaji, kumbuka kwamba hii ni kambi ya ushindi, na tunapopiga wiki ya mwisho ya mwezi wa Januari bado budget boost iko pale pale. Mtazamaji, kikubwa kabisa, make sure kwanza, awali ya yote uko na account na Mossbets Kenya. Ingia pale kwenye www.mossbets.com, alafu hakikisha kama unakuwa registered unapata akaunti yako. Baada ya hapo 20 bob au zaidi, yani uendelea mchana usiku, kazi yako ni kuendeleza, lakini ujue kwamba everyday kuna watu zaidi ya 100 ambao kila mmoja anapata 250 kwenye akaunti yake ya Mossbets Kenya. Hii account lazima uicreate mapema, na hii boost inakupatia nafasi either uamue labda unaenda kununua ugali mayai mwenyewe ujipange, lakini pia una uwezo wa kuweza kuwekeza pakubwa zaidi. Kwa hiyo fahamu kwamba unaingia ndani ya Mossbets, lakini unapo bet kuwa very very responsible. Tutazama hilo, alafu sisi hapa ndani ya kambi ya ushindi, usisahau kwamba tukiwa hapa studioni wote na captain wetu wa kambi ya ushindi, Captain Isa Boke aka Dorgu, anajiita hivyo.
Kunya dogo, kunya dogo, kunya dogo.
Sasa hebu changanya Dogu na kunya utafute jina moja. Doku. Wacha tuende kule mtaani kwa captain wetu Doku, aje atuambie tu hapa kule mtaani kuna semwa nini.
From the Andes to the Everest, from the Limpopo to the end of the Nile. I am telling you, from the edges of the United Kingdom to the edges of the Great Wall in China, Manchester United fans wana jubilate, wana celebrate, wamefurahia mpaka nakwambia kuna mafans wa ball walikuwa nauliza ni nini, kwani wamechagua pope mpya, kwani Amerika wametafuta president mwingine, kwani ni election, ni nini inaendelea? Pararira huko nje, mabaa watu walifurahia. Let me tell you something, hii game ni great, hii game ni amazing, na Arsenali mali wamefika, elephant ishavunjika mgongo, branch isha break kidogo, imebakisha tu ku crumble to the ground. Kwa sasa nataka nisikize mtu mwenye hata bola imuhusu, aonangi ball, lakini hiyo bruhaha yenye ilikosiwa jana ilimkoroga mbaya. Kakangu, unasema aje?
Mimi sina bruhaha. Sasa Mimi jana nilikuwa tu kejani nakula ma snacks zangu vile nimezoea. Umsaka akaniambia eti nimpeleke nini aka watch game afiche aibu. Juu anakuanga ni Manu. Anakuanga mtu wa Manu. Sasa wametandikwa tandikwa, sasa akaniambia niende at least ni mdrive ndio akianza kulia like machozi isitoke kwa wingi. Lakini sasa ghafla bin vu, mimi sijaiona mtu amefurahi hivyo. Mlishinda, si ndio?
We won. It was first a Zubimendi mistake that was turned into a goal.
Mi
Dogo akafinya skrima. Kunya akapiga skrima. Hapo ndo wanasemanga ushindane na ndovu kunya.
Hivyo ndo walifanya, hawakushindana na ndovu kunya, walikunya wenyewe.
Yo manze, ilikuwa great. And one thing I know, kukuwa coach wa Manchester United is the toughest job on earth. 6, I don't know, 7 coaches later since the great Ferguson left, lakini Michael Carrick has brought the smile back to the gaffer's face. Na Carrington iko na Carrick on the wheel.
Hivyo amesema.
Alo! Na siku zote msisahau, wekelea mshipi yako na Mossbet na bet responsibly. Usitumie pesa ya kufanya vitu za maana kwa nyumba kama school fees, chakula, pesa ya chama, rent, ati unataka kubet nayo.
Cheki Mossbet nikiekelea, nikishinda ni cha ukweli.
Ni cha ukweli, hakuna site legit kushinda Mossbet.
Hawata nikula hata, unajua unaekeleanga kwa hizi matimu za Waarabu Arabu alafu unaoshwa.
Hapana, unaweza weka hata matimu ziko huko Yugoslavia. Mossbet ndo nyumbani, ndo kwetu, ndo kwao, ndo kwenu. KambiYaUshindi siku zote.
Tizio nanunua G-Wagon.
Na pesa ya Mossbet.
Kapteni wetu Isaboke huyo, kikubwa kabisa ise, kama una bet hakikisha kama una bet ukiwa very very responsible. Weekend zipo match bab kubwa zinapigwa za ligi kuu nchini Uingereza. Baba, nataka tuende kwa haraka upesi kuweza kuangalia predictions za game za ligi ya Premier nchini Uingereza. Mimi kazi yangu ni kutaja tu. Unajua walikuwa nasema na wafanya wanapotoka, lakini mimi ndio nilikuwa nawaweka sawa.
Naam.
Lakini wacha mimi kazi yangu ni kusema.
Na mimi niwapatie hela.
Brighton, Everton,
Wekea Everton kupata ushindi.
Leeds United, Arsenal, Wolves, Bournemouth, Chelsea, West Ham,
Draw. Bournemouth kichwa. Wekea GG.
Liverpool, Newcastle United.
Wekea Newcastle kupata ushindi.
Hiyo ni saa 3 tumemaliza. Twende siku ya Jumapili, kunazo mechi pia, si ndio eh?
Naam.
Aston Villa, Brentford, Manchester United, Fulham,
Over 2.5. Man United kichwa.
Nottingham, Crystal Palace, Tottenham, Manchester City.
Crystal Palace kichwa. GG.
Haya, mimi nakuja haraka haraka. Nachukua ngapi? Tatu ama nne hivi. Tottenham, Manchester City, wekea Tottenham kichwa. Sawa? Manchester United, Fulham, wekea Fulham kichwa. Umesema zako. Ukija hizo nyingine, Leeds Arsenal, wekea Leeds United kichwa. Liverpool Newcastle, wekea Newcastle United kichwa. Mimi niite nguvu mpya Kaka Zema, nimekuwa naye tatea bwana Vincent Voiyoh. Tuage basi Kifaransa.
Ah, allez, bonsoir, bonjour.
Ale ale. Ah, tata, koma ça va bien.
Comment ça va? Adoma, adoma, au revoir.
Mbuya mno.
Sasa juu umefika Paris ndio unataka kuongea Kifaransa. Bure kabisa. Habari ya PSG lakini.
Ah, kule kuzuri.